Hii leo nisikizeni wana Mombasa, kwa sababu kuna watu wengine, na mimi niliwaambia kuna watu wengine wana maradhi ya kuharisha katika midomo. Dawa yao ni mwaka 2027. Tutawaeka katika lile kaburi la sahau. Watu wanakuja hapa na kujaribu kuanza kuuza ukabila katika maeneo yetu, ya kuwa oh, sijui kwani huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Yule atakayefaa ni yule aliyechaguliwa na Mungu, binadamu ni sababu. Na iwe itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu ameamua kuwapatia imani wana Mombasa na Wakenya ya kuwa chama chao ambacho kwamba wanakipenda ni cha ODM. Na tukiongea habari ya ODM tuna sababu zetu. This is a party that does not believe in judging someone based on the color of their skin. This is a party that does not believe in judging someone based on their tribe. This is not a party that believes that judging someone based on anything else except the character of what it is that they are able to do. Leo hii mimi niko na Mkisii mwenzangu nakaa naye juu ya meza moja. Niko na mwenyekiti Mjaluo mwanamke Gladys. We have a woman who is the chairperson of ODM. Wale wengine wanakuja hapa lugha ni ukabila. Niulize mimi, tangu uingie katika mamlaka ni wagonjwa wangapi ambao kwamba waloweza kwenda katika hospitali za kaunti? Nikupe hesabu na wewe unipe hesabu zako, na pengine utapata ya kuwa kuna jamaa zako ambao kwamba pia wametumia hospitali zile ambazo kwamba ni za kaunti. Usije hapa na kuja kutuambia lugha ya ukabila. Niulize mimi, tangu uweze kuingia ni watoto wangapi ambao kwamba wametibiwa bure katika serikali ya ODM chini ya uongozi wa Abdulswamad Sharrif Nassir? Watoto wangapi chini ya miaka 5 bure matibabu ambao kwamba wameweza kuyapata? Uliza wangapi ambao kwamba, na ni amri na nataka nielezee tena kwa sababu najua wale ambao kwamba ni wakuu wa hospitali zetu wako hapa. Najua kuna mmoja wawili katika wale ambao ni wakuu wa hospitali wanateleza, lakini ujue ya kwa kuteleza mara ya kwanza tutakuokota. Ukizidi kuteleza itabidi tukuweke kando, tutafute mwingine. Amri tunaotoa ni kila ambaye ni mgonjwa akienda katika hospitali ya Makadara ama level 4 yoyote alipiwe SHA, atibiwe na SHA, ili ile ambayo kwamba itakayobaki yeye kulipa iwe ni kidogo. Na kama ana mtoto, yeye mzazi alipiwe, na ile bili ya mtoto chini ya miaka 5 serikali yake ya kaunti iweze kuisimamia. Niulize mimi, baada ya miezi 3 imekuwa ni safari, lakini safari inaenda kuelekea. Niulize ya kwa sasa hivi tukifanya mpango wa digitization, mimi nikiwa katika ofisi yangu ama nikiwa kokote, katika simu nitajua hospitali fulani mgonjwa gani amekuja na ametibiwa baada ya dakika ngapi na amepatiwa dawa ama hakupatiwa dawa. Mambo ya kuambiwa ya kwa dawa chukua karatasi nenda kanunue nje, hiyo itaisha katika hii Mombasa. Niulize mimi, ni uganga gani ambao kwamba niloufanya mpaka Mombasa ikaweza kuweza kupatiwa nambari 1 katika mambo ya afya katika hii Kenya? Na tena nawaambia tena, wale magavana wa ODM we have been ranked kwa sababu it is our ideology, it is our ideals, sisi tuweze kuwahudumikia watu. Usije kuniuliza maneno ya ndevu zangu. Ndevu zangu za kuhusu nini?